Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena kwa Sauti ya Mwalimu, ni sehemu ya 14 katika awamu ya pili. Ni mimi Dr. Madiha Salim, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Technical University of Mombasa. Ewe mwanajamii, leo ningependa kukukumbusha ama nikiwa ni mwanafunzi unaonisikiliza kuhusu ufadhili wa serikali kwa wanafunzi ambao ni watarajiwa katika vyuo vikuu na katika vyuo vya kiufundi mwaka huu, wale ambao walipata majibu yao ya KCSE awali katika mwaka huu na sasa wanasubiri kuingia katika hivi vyuo. Kuna ufadhili wa serikali ambao unatumia mfumo mpya ulioanzishwa mwaka jana. Kwa hivyo ufadhili huu mpya ama taratibu mpya za kufadhili wanafunzi katika vyuo vikuu na katika vyuo vya kiufundi unaendelea mwaka huu, mfumo ni huo huo. Na katika mfumo huu mpya wa ufadhili wa serikali ni wewe mwanafunzi mwenyewe ujitahidi na uweze kuonesha dhamira yako kwa kuingia katika mtandao wa Higher Education Financing. Jukumu sasa si la shule ama jukumu si la kile chuo ambacho unataraji kwenda, jukumu ni lako. Serikali imetengeneza kwamba tangu mwaka jana ni mwanafunzi mwenyewe, ikiwa mwenyewe ahisi kwamba anahitaji ufadhili wa serikali, basi yeye mwenyewe anaanzisha ile taratibu ya kuapply kwa kuingia katika portal ya Higher Education Financing. Na ufadhili huu wa serikali inategemea uwezo wako. Na pale ambapo utakuwa huku apply, yani hukujishughulisha kuingia katika hii portal yao na kuapply kwa ufadhili huu, basi jua kwamba serikali haitakulipia ama haitakupatia nafasi ya ufadhili, na kwamba hii portal imefunguliwa kwa wakati huu na wako na muda wao. Baada ya muda wao wataifunga hii portal, basi utakuwa umepoteza nafasi ya kufadhiliwa masomo yako ya chuo kikuu ama chuo cha kiufundi na serikali. Mfumo huu wa serikali ni mfumo mpya. Zamani ilikuwa serikali inapeleka hizi fedha ama hizi fees direct kwa university bila ya mwanafunzi yeye mwenyewe kuapply. Wanafunzi wote walikuwa wakipewa ufadhili wa serikali. Ni jambo ambalo pengine mpaka ulieleze kwa kirefu, lakini kwa kifupi, wanafunzi wote waliokuwa wakiingia chuo kikuu walikuwa wakipata huu ufadhili, na ilikuwa ni baina ya vyuo vikuu na serikali. Lakini baadaye mfumo ulibadilika, ikawa mwanafunzi ambaye anahisi ana mahitaji na kwamba hataweza kujifadhili yeye peke yake, basi anaanzisha ile mchakato wa kutafuta huu ufadhili yeye mwenyewe mwanafunzi binafsi kwa kuingia katika hii portal ya KUCCPS. Ufadhili wenyewe, ewe mwanafunzi unaonisikiliza ama kama ni mzazi, umegawanyika mara tatu. Kuna ufadhili ambao tunaita ni scholarship, government scholarship ama government funding, ambayo pale utakapopewa hii scholarship hutarajiwi kuilipa. Halafu ya pili ni mkopo ambao serikali inakupatia, ewe mwanafunzi unaongezea katika malipo yako ama fees yako. Halafu kuna kipande cha tatu ni mzazi yeye mwenyewe ama tunaita household. Mzazi mwenyewe pale ambapo serikali haikuweza kukulipia kila kitu, basi wewe kama mzazi unaongezea. Kwa hivyo ya kwanza ni scholarship, ya pili ni Ni loan ambayo loan inatolewa na Higher Education Loan Board ama mkopo, na ya tatu sasa ni wewe mzazi kuongezesha. Kwa mfano, ikiwa fees ya mwanafunzi ni 300,000, serikali pengine ikupatie sponsorship ama scholarship ya 150,000, halafu patabaki 150,000. Pengine we ule mwanafunzi na yeye pia ameapply kwa mkopo. Kwa hivyo pengine serikali ikupe 150,000, halafu ikupatie pengine mkopo wa 100,000, halafu wewe mzazi utafute 50,000 kujaliza. Sasa wewe ni mzazi ama ikiwa wewe ndio sponsor utatafuta ile 50,000. Hasa serikali inapokuwa baada ya hii portal kufungwa, inapokuwa sasa inaangalia zile application, huwa wanaangalia ile tunasema level of need ya yule mwanafunzi. Kwa hivyo si wanafunzi wote wanapata percentage ile ile, inategemea wewe kama katika kule kujaza wanakutathmini, halafu wanasema huyu ni maskini zaidi kuliko huyu. Kwa hivyo mwingine anaweza kupata 150,000, mwingine anaweza kupata 200,000, mwingine anaweza kupata 50,000 peke yake. Kwa hivyo pale ambapo utakuwa unajaza ama pale utakapokuwa una apply katika hii portal, watakuuliza ushahidi kuonesha kile kiwango cha uhitaji wako. Kama kwa mfano ikiwa mtoto ni yatima basi itabidi aweke stakabadhi za kuonesha kwamba yeye ni yatima, kama kwa mfano death certificate. Ikiwa mzazi hauna kazi, hao ndio maswali mingi ambayo wanakuuliza katika ile portal. Wanataka KRA PIN, wanataka bank account. Mwanafunzi yeye mwenyewe inabidi pia afungue akaunti yake, kwa sababu ufadhili huu wa serikali unalipa fees, na ikiwa mwanafunzi hali yake ni ya chini, ni hali duni, basi pia inakulipia masrufu ya kila siku utakapokuwa chuoni, kama kwa mfano accommodation ama malazi na pesa za kutumia, pesa za mfukoni. Kwa hivyo ile fees pale baada watakuwa washaanza wametoa ile fees baada washafunga na kufungua na ushajua nimepata pesa ngapi, ile pesa yote haiji kwako. Ikiwa kwa mfano umeitwa chuo cha Technical University of Mombasa, basi ile fees yako kama serikali imekupatia 150,000, basi ile 150,000 itakwenda direct kwa university. Wewe utaelezewa pale kwenye portal kwamba umepata kima hichi, kama ni fees, kama ni masrufu yako, basi yatatua kwenye akaunti yako, si kwenye akaunti ya mzazi. Kwa hivyo pale ambapo utakuwa umefungua ile portal itakuuliza bank account yako. Kwa hivyo ikiwa wewe ni mwanafunzi ambaye unataraji serikali pia ikulipie masurufu ya kujiangalia pale utakapokuwa katika chuo, itabidi ufungue bank account yako kwa jina lako. Wanahitaji stakabadhi kadhaa ambazo watakuonesha pale utakapokuwa unaanza ile process application katika ile portal yako. Kwa hivyo ewe mwanafunzi ama mzazi ambao unanisikiliza, jua kwamba portal imefunguliwa, na pale ambapo utakuwa una matatizo katika kule kujaza, pengine huelewi, pengine umepata changamoto katika internet, maanake mara nyingine huwa ina hang, waweza kuwa wajaribu lakini huendi mbele. Unaenda pale Huduma Center kama uko mahali kokote ambapo kuna Huduma Center na kuna desk ya HELB ama Higher Education Loan Board, wanakupatia usaidizi pale, wanakusaidia, wanakuelekeza ili usipitwe na hii nafasi.
Wanafunzi wengi wengine huwa wanangojea baadaye pale wanapokuwa sasa wameshapewa tarehe ya kwenda katika chuo, ndio pale wanakuambia mimi sikujua. Kwa hivyo usiseme mimi sikujua, nishakuelezea kwamba portal ishafunguliwa, ujitahidi uapply. Na huu ufadhili wa serikali si kwa wanafunzi wanaokwenda vyuo vikuu peke yake, hata wale wanafunzi walioitwa kufanya certificate programs na diploma programs katika vyuo vya kiufundi mbalimbali, polytechnics na TVET colleges, yoyote ambayo umeitiwa, pia wewe una qualify kuapply kwa higher education financing ili wakufadhili masomo yako. Kwa hivyo si zamani ilikuwa ni university peke yake, lakini sasa hii hata wanaofanya diploma, wanaofanya certificate, chuo chochote cha serikali, basi tunasema unaweza kuapply ili serikali ikupatie na wewe ufadhili. Kuna watu wengi wako na dhiki, hizi fees huwa zinalemea mzazi mara nyingi. Halafu mwanafunzi anafaa kufuatiliza ile portal baada ya kusha kuapply. Sasa unafuatiliza, unaangalia status. Vyuo vingi vya vikuu na vyuo vya kiufundi vingi vinafunguliwa Septemba, na sasa hivi tuko katika mwezi wa June. Kwa hivyo pale watakapokuwa wamefunga ile portal, basi wewe unajishughulisha ukiangalia ile status yako, maanake utakuwa ushafungua ile portal, ishakupatia ushaweka password wako, kila saa unaangalia mimi nimepata ufadhili kiwango gani. Na wewe mzazi usikae ukangoja. Himiza mtoto wako, kama wewe ni mtu ambaye wahisi unahitaji huu usaidizi, himiza mtoto wako apply, maanake hatachukuliwa chuo kikuu ikiwa hajalipa fees. Kwa hivyo lazima kuwe na proof kwamba huyu mtoto ameapply ufadhili wa serikali ama ameapply kupata loan kutoka kwa Higher Education Loan Board. Na pia uanze kuweka mapeni kidogo kidogo, kwa sababu haujajua, si kama zamani. Utajua kwamba mimi kima changu cha kulipa ni hichi. Sahini ni vile ambavyo wao wenyewe wataangalia ile hali yako na kile kima ambacho watakupa. Kwa hivyo anza kuweka, ikiwa una mtoto wako anaenda chuo kikuu ama chuo cha kiufundi, anza kuweka akiba, usije ikafika wakati wa kuenda ikawa wewe hujajipanga. Halafu pia na kuhimiza, kuna hizi kiwa hali yako ni nzito, kuna hizi CDF, Constituency Development Fund, anza kuapply, manake Septemba haiko mbali tena, uanze kujiundaunda ili pale ambapo mtoto wako afaa ingie university ama chuo cha kiufundi, na wewe uweko tayari. Kwa hivyo niliona ni muhimu wewe kuelewa kwamba hii ni portal ishafunguliwa na ni kazi yako sasa kuanza kutafuta mbinu na njia ya kutafuta huu usaidizi kwa yule ambaye anataka usaidizi. Si lazima kuingia katika hii portal. Kwa yule ambaye ako na uwezo basi anaendelea tu, anakwenda analipa fees yote. Lakini kwa yule mtu ambaye hana uwezo basi serikali imefungua portal, na wanaofaidika na usaidizi huu kikamilifu ni wale ambao wameitwa na KUCCPS, taasisi ya Kenya University Central Placement Service, katika vyuo vikuu na katika vyuo vya kiufundi vya serikali. Wale ambao wameitwa vyuo vya private, kuna zile private universities, wao hawatapata ile scholarship, lakini wanaweza kuapply kwa kupawa mkopo through HELB, Higher Education Loan Board. Kwa hivyo wale ambao wameitwa private universities hawapati scholarship, lakini wanaweza wakapata loans ama mkopo kutoka HELB. Na wale ambao hawaja apply kabisa. Kuna maanake wengine wanakuambia kwamba hatukujua kuna KUCCPS, na wamepata marks nzuri na wanataka kujiunga na vyuo vikuu. Bado unaweza, muda bado uko, pengine hutaweza tena kupata placement kwa KUCCPS, maanake KUCCPS wameshafunga, hakuna tena kuapply kwa KUCCPS. Sasa unaenda katika kile chuo na unaitisha fomu, unajaza, sasa wewe unakuwa self-sponsored student. Shukran sana kwa kunisikiliza. Ni mimi Mwalimu Madiha, na ningekuomba utakapopata video hii wasambazie wenzako, kwa sababu nimekuja kutambua kwamba katika jamii watu wengi huwa mambo haya hawayaelewi. Kwa hivyo usiweke peke yako, jaribu kumrushia na mwenzako ili na yeye apate kufaidika. Shukran sana. Ni mimi Mwalimu Madiha. Shukran.